Kwa jina naitwa Dr. Mwanyika. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yangu, unaweza ukasubscribe hapo chini ili uendelee kupata update za afya za kila siku. Lakini pia kama utakuwa na swali kuhusiana na afya, unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote na kuweza kusaidia bila gharama yoyote. Leo hii ningependa kuzungumzia swala moja, ni kwamba mama wajawazito walio wengi wananiuliza swali kuhusiana na kipindi gani kizuri cha kuweza kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au mama mjamzito katika kipindi kipi cha ujauzito au mimba ikifikisha umri gani anaweza akafanya zile safari ndefu. Kwa mfano, unatoka labda mkoa wa Iringa kwenda mkoa wa Dar es Salaam au kutoka Dodoma kwenda Mwanza, na zile safari ndefu ambazo zinaweza kuchukua masaa 3 au masaa 8 au masaa 5. Kwa hiyo sisi kama madaktari na utafiti unaonyesha kwamba kipindi kizuri kabisa cha kusafiri na safari ndefu, kwa maana kwamba mtu anaweza kusafiri katika masaa 3 mfano kama amekaa, au masaa 4, ni pale mimba inapofikisha umri wa wiki 14 mpaka wiki 28. Hapa katikati mama anaweza akasafiri. Tunasema ni kipindi cha katikati cha umri wa ujauzito, kwa maana kwamba kuanzia miezi 3 na wiki 2 mpaka miezi 7. Hapa katikati mtu akiwa na miezi 6, akiwa na miezi 5 na wiki 2, akiwa na miezi 6 na wiki 2, akiwa na miezi 4, na kipindi hichi chote anaweza akasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila kupata shida yoyote. Isipokuwa tu kama kuna wakati fulani ambao labda mimba yake anatokwa na damu au kulingana na wataalamu wa afya waliweza kumzuia kuweza kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lakini pia kama wewe hauna athari zozote au shida yoyote katika kipindi hichi cha ujauzito, basi unaweza kusafiri zile safari ndefu. Lakini pia tunasema kwamba mama mjamzito sio vizuri sana kuweza kusafiri kwenye miezi 3 ya mwanzo ya ujauzito au katika kile kipindi cha wiki 6, manake mwishoni mwa ile miezi 9, zile wiki 6 kabla au wiki 6 kabla tarehe yako ya matarajio, kwa maana kwamba unakaribia zile wiki 6 zinapokaribia katika kile kipindi cha matarajio au kuweza kujifungua, maanake ni ile miezi 3 ya mwisho. Si vizuri sana kuweza kusafiri kwa sababu lolote linaweza kutokea na likaleta changamoto katika ujauzito wako au katika safari yako ya ujauzito. Kwa hiyo ni wanasema kwamba tafiti zinaonyesha kwamba ni vizuri kuweza kusafiri kwa kutumia usafiri ambao kwa mfano kama usafiri wa treni, lakini sio vizuri sana kuweza kusafiri kwa usafiri ambao wa mtetemo. Kwa mfano kama unatumia basi, kwa mfano unatumia usafiri kwa mfano kama bajaji na usafiri au vyombo vya usafiri vingine ambavyo ni vya public, kwa maana kwamba hivi ambao unazungumzia kwa mfano vyenye mitetemo, nazungumzia kwa mfano kama mabasi kama nilivyosema mwanzoni, au unaweza kwa pikipiki au bajaji, kwa sababu sio nzuri sana ukilinganisha na usafiri wa treni ambao hauna mitetemo, ukilinganisha na usafiri wa vyombo vingine kama hivi vyombo vya ardhini kama nilivyosema mabasi na vyombo vingine. Lakini pia unaweza kusafiri kwa kutumia ndege, kwa maana kwamba usafiri wa anga mpaka mimba yako inapofikisha wiki 36. Hapo ndipo unaweza ukafanya usafiri wa anga, kwa maana kwamba kuanzia wiki 36 kwenda juu hauruhusiwi kuweza kusafiri kwa njia ya anga. Kwa hiyo katika kipindi fulani cha ujauzito, maana hizi wiki 14, wiki 22, wiki 25 mpaka wiki 28 mpaka wiki 36 unaweza kusafiri kwa njia ya usafiri wa anga. Lakini pia hauruhusiwi kusafiri kwa njia ya usafiri wa anga endapo kama una dalili za kifafa cha mimba, lakini pia labda kama ulikuwa na magonjwa ambayo yanahusianisha na mfumo wa damu, kwa mfano magonjwa kama ya sickle cell ambayo huweza kurisishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Lakini pia kama unatokaga na damu, kuna shida moja kitaalamu tunaita ni placenta previa, hiyo pia hautakiwi kuweza kusafiri kwa njia hii ya usafiri wa anga. Lakini pia huruhusiwi kuweza kusafiri kama una upungufu wa damu kama nilivyosema mwanzo, kwa sababu unaposafiri kwa kutumia tunaita pressurized aircraft au kwenye vyombo ambavyo kama aeroplane, kwa maana kwamba hizi ndege, ina maana kwamba unapokwenda kule kwenye high altitude, kwamba ile oxygen tension huwa inakuwa inapungua. Kwa hiyo mama unaweza ukapata shida, tunasema kwamba ukawa unahitaji kiwango fulani cha oxygen. Tunasema kwamba mama mjamzito anahitaji kiwango kikubwa sana cha oxygen kwa sababu tayari ana mtoto ndani ambayo pia anakuwa anahitaji oxygen. Mtoto anaweza asiathiriwe kwa kiwango cha oxygen, lakini wewe kama unaweza kupata athari unapokuwa katika maeneo ambayo kunakuwa na high altitude, lakini oxygen tension inakuwa imepungua. Lakini pia unapokuwa unasafiri kwa ndege pia unaweza kupata hali ya kuwa na upungufu wa maji. Kwa hiyo unatakiwa kuhakikisha kwamba unakunywa maji katika kipindi cha wiki hizi wiki 36 kurudi chini. Na hii utaweza kusafiri kama hauna zile dalili ambazo nimeweza kusema, kwa mfano kifafa cha mimba, upungufu wa damu, lakini pia kama una magonjwa ya sickle cell, na pia kama una hali ile ya kubleed kutokana na shida ambayo tunaita ni placenta previa.
Kwa sababu unaposafiri kwa muda mrefu sana, kwa kawaida mama mjamzito anaweza kupata shida. Kwa mfano kama kuna shida fulani za kitaalamu ambayo tunaita ni DVT, kwa maana kwamba ni deep venous thrombosis, lakini pia anaweza kupata pulmonary embolism ambayo huwa inaweza kupelekea mama mjamzito akashindwa kupumua na akapata kifo kwa ghafla. Kwa hiyo unaposafiri kwa muda mrefu huwa inaongeza hali hiyo, kwa sababu kile kipindi cha ujauzito tunasema kwamba damu inakuwa haina mjongeo mzuri sana kwenye mishipa ya damu. Ule mjongeo wa damu unakuwa unapungua kwa sababu tunakuwa kuna hali fulani ya stasis kitaalamu. Kwa hiyo unapokuwa kama mama mjamzito haitakiwi kusafiri kwa kipindi cha muda mrefu sana, hususan katika mimba inapokuwa imesogea sana, kwa maana kwamba kuanzia wiki 29 na mpaka zile wiki 35, wiki 36 na kuendelea, kwa sababu ya ukuaji wa ule mfuko wa uzazi. Sasa nimesema kwamba ni vizuri sana kuweza kusafiri katika wiki 14 mpaka wiki 28 za ujauzito. Kwa nini kwamba hii miezi mitatu ya mwanzo hauruhusiwi kusafiri, au hata kama unasafiri basi usafiri safari ambayo inachukua muda mrefu sana katika chombo chako cha usafiri au vile vyombo ambavyo vinakuwa na mitetemo? Sababu ya kwanza ni kwamba hauruhusiwi kusafiri katika kipindi cha miezi mitatu ya mwanzo endapo umeshajigundua ni mjamzito, kwa sababu unaposafiri kwenye vyombo kwa mfano vile vyenye mitetemo, kwa mfano kama basi au unaweza kuwa ni pikipiki au inaweza kuwa ni bajaji, mara nyingi inaongeza hatari au uwezekano wa mimba kuweza kuharibika. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kutokea ni mtu anaweza kupata hatari ya mimba kuwa na uchungu ambao haujafikia umri wa ujauzito. Yaani kabla hujafikia ile tarehe ya matarajio tayari unakuwa una dalili za uchungu, na wakati mwingine mimba inaweza ikatoka na mwisho wa siku kuharibu mimba. Lakini pia kuna shida nyingine ambayo kwa mfano mama wajawazito katika ile miezi mitatu ya mwanzo huwa wanakuwa na hali ambayo tunaita ni morning sickness. Sasa morning sickness mara nyingi mama anakuwa anapata kichefuchefu na kutapika katika kipindi chake cha ujauzito ambayo hii ni miezi mitatu ya mwanzo. Kwa hiyo ingawa inatofautiana kati ya mama mmoja na mama mwingine. Kwa hiyo hii hali ya kupata kichefuchefu mara nyingi huwezi kusafiri, kwa mfano kwenye zile tunaita public transport, kwa mfano kama basi, huwezi kusafiri kwa sababu unakuwa unapata hizi changamoto, na tunajua kwamba unapokuwa kwenye safari changamoto za kupata kichefuchefu na kutapika huwa inakuwa inaongezeka zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kukuta safari yako inakuwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo kutokana na hizi hali kwamba unaweza kupata mimba inaweza katishia kutoka, au unaweza kupata hali ya kupata uchungu mapema kwa sababu ya kupata kusafiri kwenye vyombo ambavyo vinakuwa na mtetemo. Kwa hiyo si vizuri sana kuweza kusafiri katika hii miezi mitatu ya mwanzo. Lakini pia hauruhusiwi hususan kwenye zile wiki 6 za mwisho, manake karibia una na ile tarehe ya matarajio kama nilivyosema mwanzo, kwa sababu tunasema kama mfuko wa uzazi unakuwa tayari ni kuanzia zile wiki 29 na kuendelea, ingawa hata hizi wiki 28 mfuko wa uzazi unakuwa tayari umekuwa mkubwa na tayari mtoto amekuwa na uzito mkubwa. Kwa hiyo unapokaa kwa muda mrefu, basi pressure kubwa huwa inakwenda kuweka shinikizo kwenye ile mishipa ya damu ambayo inachukua damu na inapeleka damu kwenye miguu yako au sehemu za chini za mwili. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba damu itakuwa inashindwa kurudi vizuri kwenye moyo, na matokeo yake ni kwamba mama mjamzito anaweza kaishia kupata matatizo, kwa mfano kuvimba kwa mishipa ya damu ambazo ni dalili za, anasema kwamba kutokana tunaita ni thrombosis ya zile ya vessels, kwa maana kwamba zile vile mishipa ya damu ambayo iko miguuni, na matokeo yake ni kwamba anaweza kaja kapata shida nyingine ambayo ikahusisha na mfumo wa upumuaji, kwa maana kama mapafu akapata shida ambayo tunaita ni pulmonary embolism, akaongeza hatari ya kupata hali hiyo. Lakini pia kama nilivyosema mwanzo, kutokana na ile ongezeko la huu mfuko wa uzazi, matokeo yake ni kwamba mama anaweza kaishia kupata hali ya kupungua kusafirishwa kwa ile damu. Kwa hiyo mwisho wa siku mama anaweza kupata dalili, kwa mfano akawa anashindwa kupumua, na si vizuri sana kwa sababu mama tunasema kwamba katika kipindi kile cha wiki 14 mpaka wiki 28 mama tayari ile hali ya kuwa na morning sickness, na mama tayari anakuwa na nguvu, kwa hiyo anakuwa na uwezo wa kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini katika kipindi hichi cha wiki 6 kabla ya kujifungua, mama anahitaji muda mwingi sana aweze kupumzika, lakini pia anahitaji wakati mwingine kuweza kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili kwa ajili ya kuongeza ule uwezekano wa damu na mzunguko wa damu na mzunguko wake wa damu uwe vizuri. Kwa hiyo kama mama huyu atakuwa anakaa kwa muda mrefu, matokeo yake ni kwamba anaweza kaishia kupata shida ambazo zinahusisha usafirishaji wa damu kutoka sehemu ya chini ya mwili kwenda sehemu ya juu ya moyoni kwa ajili ya kusafishwa, na ile damu chafu ambayo ilikuwa imebeba carbon dioxide iweze kusafishwa na ile damu safi yenye oxygen iweze kupelekwa sehemu za miguu. Matokeo kama nilivyosema kwamba mishipa inakuja inavimba, na mwisho wa siku mama anaishia kupata changamoto ambazo kama nilivyosema mwanzo ataishia, anaweza kupata Miguu yake inaweza ikawa imevimba, inaweza ikawa ni mguu mmoja au miguu yake yote miwili, na mwisho wa siku ikaleta shida mpaka kwa mtoto, au pia usafishaji wa damu kawa sio mzuri sana kwa mtoto kupitia kondo la nyuma. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kusafiri katika kipindi hicho ambacho nimekisema kwamba wiki 14 mpaka wiki 28, hususan kama mnafanya safari ndefu ya kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Lakini kama ni safari ndogo ndogo za kwenda sokoni mpaka wapi na sehemu moja kwenda nyingine, kama ulishakutana na wahudumu wa afya au wakunga na wakasema kwamba wewe huna ile hali, kwa mfano kutokwa na damu au kwamba mimba imetishia kutoka, kwa hiyo unaweza kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine hata kipindi hichi cha mwanzo cha miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito. Lakini kama una hali ile ya kwamba mimba imetishia kutoka, chupa iliweza kupasuka labda kabla ya tarehe ya matarajio, basi unatakiwa uweze kupumzika na muda mwingi uwe unakaa kitandani. Utaweza kufanya kazi ile ndogo ndogo tu, kwa mfano labda kwenda kuoga na kupika pika vimboga kidogo, napo sio kwa watu wote. Kuna wale ambao wanahitaji tu kulala kitandani na kuletewa chakula na vitu kama hivyo, wenyewe watakuwa wanaenda tu ule muda wa kuoga basi. Kwa kuna vitu kama hivyo. Lakini kama huna afya yako hivyo vizuri na mimba haina dalili za kutishia kutoka wala kutoka na damu wakati wa ujauzito, kuanzia wiki 14 mpaka wiki 28 unaweza kufanya safari ndefu bila kupata changamoto yoyote. Kwa hiyo kama utakuwa na swali au kama kuna sehemu nimekuchanganya, unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako. Lakini pia nikushauri kwamba unaweza usisahau kusubscribe hapo chini, lakini pia unaweza kumshauri mwenzako akaendelea kunifuatilia na mkaniuliza maswali mengi, na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu kulingana na maswali yenu bila kufanya malipo yoyote. Karibu sana na asanteni sana.